ODM sasa imebaki ya majambazi. ODM hakuna kiongozi. Sasa mnachukua Junet mwenye alifanya baba Raila Amolo Odinga akakosa kuwa president, akakula pesa ya maagents, ndio mnasema ndio kiongozi. Watu kama akina Junet. Kwanza Junet atupee pesa ya maagents kwanza. Or else Suna East tunakuja na tutajua wewe Junet kwa umbwa ni nje. Tutakurudisha Somali asubuhi na mapema. Hatuwezi kubali unanyanya watu wa Migori wanahangaika juu ya Junet. Ati kila mwaka ikifika election baba anakuja, unachukua pesa unapea baba ati oh, baba akuinua mkono. Baba Raila Amolo Odinga saa yuko. Wewe na sisi kama raia. Junet tunakurudisha Somali. Na ile pesa umeiba ya ODM lazima urudishe. Oburu Odinga. Oburu Odinga hii umri yenye ako nayo, Oburu anafaa akae nyumbani akifanyiwa masaji, apewe ucha akae hapo kwa mlango. Sio mambo ya kuenda kung'ang'ana na vijana kama Edwin Sifuna. Sifuna ndio wanafaa kuwaongoza hii ODM. Sasa hii tuko na vijana wale wakisimama katika ODM, ODM inakuwa chama. Tuko na Edwin Sifuna, tuko na Babu Owino. Hao ndio vijana wanafaa wapewe nafasi kwa ODM. Hii ujinga ODM unachukua watu wa 97 years hadi mnaweka hapo. Mtu kusimama peke yake anashikiliwa, anaweza anguka any time. Oburu akisimama tu vizuri 25 minutes zisije kama amesimama anajikojoa. Wewe mtu amesimama hivi 25 minutes anakojoa, ndio mnataka ati aongoze chama. Oburu ende nyumbani, hata kiti ya senator unafaa uachie kijana yako. Hii ujinga uko na 97 years, unataka kuwa kama Museveni, unataka kukufia kwa uongozi. Wewe na Museveni mko kiatu moja. Na tutawatafutia nchi yenu muende mkae huko. Oburu Odinga na Museveni. Hatuwezi kubali watu ati mtu umeshafikisha uko kwa bonus bado unang'ang'ana na vijana hapa Kenya. Hatuwezi kubali. Hatuwezi. ODM lazima. Na wacha niwaambie Bwana Spika dakika moja. Hii chama ya ODM, wale watu wamesimama na hii chama ya ODM ni hii jamii yangu ya Waluhya. Kama sio Mluhya ODM haingekuwa ODM. Lakini saa hii unapata huyu Junet mwenye ako na kura sijui ni 30,000 anasema tufukuze Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ako na milioni 4 nyuma yake. Wewe uko na 30,000 unatuletea nini katika ODM? Bwana, saa hii ni wakati mwafaka chama ya ODM isimame na irudi kwa drawing board. Ya mambo ya kusema ati Waluhya ni wabaya, Waluhya ni walevi. Saa hii tumeamua tuko na kijana yetu George Natembeya na ndio tunatembea na yeye. Asante Bwana Spika.
Odinga. Unajua ODM, Raila Amolo Odinga vile amesafa na hii chama, na wakati Raila Amolo Odinga amekufa, mimi nashangaa watu wote wanapiga mdomo, mbona hao ndio wakuchaguliwa kuwe party leader? Hiyo ni kitu unafaa ujiulize kabisa. Maana wacha nikwambie, huwezi niambia utachukua ODM upatie watu kama kina Babu Owino, alafu u expect ODM iende mahali. I'm telling you the truth. Hiyo ni kama kuchukua, yani sijui naweza kuambia aje. Kwa sababu kama Babu Owino mwenyewe ndio ni kiongozi. Kama saa hii Babu Owino hatajielewi, mara anataka kuwa president, mara anataka kuwa governor, mara anataka kurudi MP, ajielewi. Amepoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Watu wake wenye wanamuadvise ndio wanampoteza. Ndio wanapoteza Babu. Hata Babu vile unamuona hivyo, anahitaji mtu mwenye anampatia advice yenye itampeleka mwelekeo. Lakini sasa wewe leo hii ukikuja hapa Babu saa hii, mimi ile kitu nasema, wale watu ambao wanakuadvise wanakupoteza. Wanakupoteza. Wewe rudi ukuwe MP, bado uko na future. Lakini ukisema governor, hauwezi bishana na ndovu kunyamba.
Wewe hutaki kazi.
Hauwezi. Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Babu Owino yeye bado hajatosha, hajatosha. Na hata tuseme hata Babu Owino sasa hii atakiweko hapa. Atiweko bishana na Ruto surely. Ruto ataosha Babu Owino mapema sana. Hii vitu za mtandao, Babu Owino acha kupigiwa kura ya mtandao. Yenye unasema sijui watu 9, sijui watu 9 million, at 9 million wamekwambia usimame president. Hawa watu 9 million utangojea hadi Yesu arudi. Utangojea au ni wa mdomo, mtandao ni mdomo.
Ni mdomo. Kwa hivyo mimi nataka ni party leader ODM, party leader ODM ni Oburu Odinga. You like it or not. Oburu Odinga yeye ndo amechukua, yeye ndo party leader. Kama kweli mbona Juogi ilikataa kuingia kwa hiyo babu mnasema ikaenda kwa Oburu Odinga.
Ndio kusema ni
Unaona? Mbona? Unajua, wacha niwaambie, nyinyi watu wa maji hamtaki ukweli. Hamtaki ukweli. Ndio hii juzi mnadanganywa hapa ati Ruto amewatukana wajinga. Na nyinyi ndio hiyo mnafuata kama ng'ombe zinataka kwenda kuchinjwa. Mnafuata tu maneno. Nyinyi watu, wacha niwaambie watu wa Nyanza. Mimi siwadanganyi. Na kama mtafuata hii upepo, I'm telling the truth, hakuna mahali mnaenda. Na mtaisha tu. Unaona? Kwa sababu sasa mkiangalia, by the way sasa mko yatima. Unaona? Mko yatima. Mko yatima. Si uongo. Mko yatima. That's why unaona, that's why unajaribu, unavurutwa huku unaenda. Unavurutwa huku unaenda. Hauna mwelekeo. Tafuta stand bwana, tafuteni stand. Na wacha nikwambie, the only stand, mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza. Mtu mwenye ataokoa watu wa Nyanza sio mwingine, ni Mama Gladys Wanga. Huyo mama atawaokoa. Mama Gladys Wanga atawaokoa watu wa Nyanza.
Wacha wewe.
Na huyo mnadharau, huyo mama mnadharau, huyo mama mnadharau,
Hakuna.
Speaker,
ndio anakuja kuunganisha watu wa Nyanza. Huyo dada Gladys Wanga, Gladys Wanga.
Mr. Speaker, umerudisha gun 10.
Wacha niwaambie, kama mnasema ingekuwa Gladys Wanga, kama angepoteza ile kiti ya Kasipul, angepoteza ile kiti ya Kasipul, mngeongea ngapi?
Mr. Speaker, umerudisha gun 10.
Mngeongea ngapi? Gladys Wanga ndo amesimama mpaka Boyd Were akachukua, yeye ndo amemkampenia.
Mr. Speaker, toa huu gun, toa huu gun.
Kwa hivyo wacha niwaambie, Gladys Wanga, you like it or not, Gladys Wanga yeye ndo anaenda kuwarejesha kwa mguu ya Raila Amolo Odinga.
Mr. Speaker, toa huu gun. Mr. Speaker, toa huyo gun hapa.
Thank you.
Sisi kama vijana tunang'ang'ana tupate uongozi bora, tuwe na viongozi ambao watatukumbuka sisi, watatufanyia kazi.
Yes.
Lakini unakuta kwamba hao vijana ambao wanatafuta usaidizi ndio wanakuja hapo wanatetea wazee.
Shindwe, shindwe.
Wanakuja hapo wanatetea wazee ambao hawana lolote, wengine ambao hawataki kazi, wengine ambao wakiambiwa amukeni asubuhi muende kufanya kazi mahali fulani, wanang'ang'ana kwa nini za watu. Wanazunguka kwa... Mimi nashangaa by the way. Kuna watu wengine ambao wanafaa tu maombi. Kuna watu ambao wanafaa maombi, waombewe. Pastor Ezekiel, kuna mteja wako hapa. Kuna mteja wako hapa ambaye unafaa muombee. Kwa hivyo mtu anafaa maombi tena sana. Jambo la kwanza, nimemaliza hapo. Mimi nataka nizungumzie swala la ODM. Swala la ODM ni kwamba Bwana Oburu Odinga ni kiongozi. Lakini kuna jambo ambalo ningelipenda nikumbushe Wakenya wenzangu. Oburu ndio awe apate hiyo nafasi kama party leader. Hiyo nafasi aliweza kupata kwa kuwa ndugu yake ambaye marehemu Raila Odinga baada ya kufariki. So ilikuwa ni kama sympathy. Lakini tukirudi nyuma wenzangu, tuangalie track record ya mtu. Oburu amekuwa mbunge wa Bondo kwa miaka mingapi? Tuangalie ni nini ambaye aliweza kufanya katika eneo bunge la Bondo. Ni nini kizuri ambaye aliweza kufanyia wana Bondo? Tusiwe hapa, tusije hapa wenzangu. Mimi naomba tena sana kwa heshima na taadhima, tusije hapa kusifu viongozi, lakini ni kama sisi hatujielewi. Oburu ni nini kizuri ambaye aliweza kufanyia wana Bondo? Oburu alikuwa anashinda na Ochanda kila mara. Gideon Ochanda alikuwa anamshinda kila mara. Kama sio ndugu yake Raila Odinga alikuwa anamuokoa. Wewe sasa waje hapa kwa kutuambia kwamba Oburu ni anafaa. Oburu ni heshima tunampa kama kiongozi, pia tunamheshimu kama mzee. Lakini yale ambayo Bwana Oburu, Bwana Babu Owino, kuna baadhi ya viongozi walizungumza juzi kwamba tunafaa tuwe na NDC. NDC tunafaa tuwe nayo. Tujue wananchi wa Jamhuri ya Kenya wanasema nini kuhusu ODM. Sio kwamba wachache wanakuja wanakaa mahali hoteli fulani kwa kutupanga, kwa kutuambia kwamba fulani fulani.
Mwingine yuaja hapa kwa kutuambia mambo ya Gladys Wanga. Wewe mwanzo kaunti yako ni gani? Tuambie kaunti yako ni gani?
Nyamira.
Sisi wenyeji wa Homa Bay tunafaa tuzungumzie swala la Homa Bay. Usije hapa kutuambia mambo ya Homa Bay. Sawa sawa? Mambo ya Homa Bay usije ukatuelezea hapa. Sisi tunajua na tunajua wale viongozi tunayotaka. Usitulete mambo ya Gladys. Gladys hata huwezi linganisha Oyugi pamoja na Gladys.
Unachia.
Hata huyo mwingine ambaye ingawa sio mwanasiasa, Bwana Raymond Omolo, huwezi mlinganisha na Gladys Wanga. Manake projects, maendeleo yale ambayo inafanyika katika Homa Bay inafanyika kwa ajili ya rais ambaye ni William Samoei Ruto. Yeye anakuja na launch. Atuelezee ni nini ambayo amefanya na pesa ya kaunti ya Homa Bay. Wasikia? Kuna wale watu pia wasipogusa jina la Gladys Wanga hawatapata unga.
Oya, simama mahali pamoja bro. Simama mahali pamoja.
Kuna watu ambao lazima wataje Gladys Wanga ama wataje hao wengine ndio waweze kulipa rent. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie vijana wenzangu, mjitume, fanyeni kazi.
Yes. Kabisa, kabisa.
Mambo ya kusifu wanasiasa kila mara hapa muache.
Hatutaki.
Sawa sawa.
Kabisa.
Na pia mkumbuke kwenda nyumbani.
Yes.
Kumbukeni kwenda nyumbani.
Yes.
Hii mambo ya hapa Jacaranda muache.
Very good.
Na mkumbuke pia chukueni vitambulisho.
Very good.
Mchukue vitambulisho. Msaidie wazazi. Sio kufua manguo hapa kila mara. Asante sana.
Na siku ya leo kuna wengine wajaona na wako na pesa kuliko sisi. It means bado Mungu anatupenda. Na mimi nikiongea about party yenu ya ODM. Hey, because mimi nilizaliwa sikupata ODM, lakini ODM ilinipata. But because 205 ilipata kama niko primary. But 207 sikupiga kura. Wazazi wangu walipiga kwa ODM. Kifika 2012 I was in secondary, sikupiga kura. But wazazi wakapiga kwa 2013 ODM. 2017 sasa nilikuwa na kura. Nikapiga kwa ODM. Last election 2022 nikapiga tena kwa ODM. Ndugu yangu, saa hii 2027 hawana candidate.
Hii unapiga wapi sasa?
Unaona, hawana candidate. Ndugu yangu, mimi kitu najua kwa hii dunia, kila mtu anazaliwa na nyota yake. Huwezi dandia nyota ya ndugu yako, huwezi chukua nyota ya mtoto yako. Unaona, hiyo ndio the reason why hata Mungu anajua uko na watoto kama 10, lakini kila mtu na kaburini yake. Hata upende bibi yako kiasi gani, siku yake ikifika anaenda na unaona. Unaona vile Raila Amolo Odinga alienda, alienda na nyota ya ODM. Sikudanganyi. Alienda naye kabisa.
Wacha ukweli bwana.
Alienda naye na ufanye nini? Uende wapi? Uende Northeastern, urudi hapa katikati Nairobi. Hakuna mtu ataleta watu kama Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye alikuwa na hiyo kipawa. For example, Yesu Kristo alikuwa na disciples wake 10 na ngapi? 12. Lakini yeye mwenyewe vile alikufa tu hivi, aliacha kina Peter. Hawakuwa anafanya miracle vile Yesu Kristo alikuwa anafanya. Alienda na nyota yake. Unasikia hapo? Lakini Raila Amolo Odinga, uliona walikuwa na vituko hapa Kibera juzi. Ile ilikuwa birthday. Ile ilikuwa ni kama Oburu Odinga alikuwa anapea watu bursary.
Ket microphone ji opiny owinj.
Sikudanganyi. Sababu gani nasema hivyo? Hao watu they are not serious. At all, at all they are not serious. Ni kama hao watu wa ODM, kusema tu kweli. Ni kama Raila Amolo Odinga alikuwa na tabu mingi sana na hao watu. Sikudanganyi. Sababu gani? Hao watu kuna wengine wamekaa na Raila Amolo Odinga for more than 13 years. Kuna wengine wamekaa na yeye for more than 20 years. Ni kama wewe ni mwalimu uko kwa darasa na uko na watoto more than watoto 100, na unasema akifika siku ya mtihani hadi watoto wawili peke yake ndio wanaweza kupita mtihani. Kama ODM huko na kina Gladys Wanga wako wengi, lakini hakuna mtu walikuwa wanaita tu baba Raila Amolo Odinga, wewe ni baba. Lakini kuna dhani wakitembea Raila Amolo Odinga walikuwa naona Raila Amolo Odinga akienda North Eastern anaongea nini? Hawa mama kazi imemshinda hawa watu.
Hakuna mtu anaweza simama vizuri aseme this and this and this and this. Na kila siku alikuwa anasema baba baba, ndugu yangu Raila Amolo Odinga ako kaburini, alishakufa. Waachane mambo ya Raila Amolo Odinga. Kila mtu aanze na strategy yake vile anaweza convince raia so that anaweza survive kwa hii field ya politics. Sikudanganyi. For example, uko na mama yako kama baba yako, akizaa kufa anapelekwa kaburini. Akishapelekwa kaburini, unarudi kwa drawing board, unasema mama, wewe ndio ulikuwa unaleta chakula, lakini siwezi lala njaa, lazima life ni continue na life. Wewe enda ufanye mambo zako upate chakula, lakini at long last mama ako pale kaburini.
Kabisa. Very true. Very good. Kabisa.
Piga kazi. Mama anakuangalia vile unajituma. Sisi tunasemanga Wajaluo, mtu akikufa wale watu wako orphans, huwezi tesa watoto wao. Ule mtoto ana mama yake na baba yake. Sisi tuna believe mtu akikufa kuna spirit yake bado inarudi. Ataangalia vile unajituma because watoto wa yatima imeandikwa kwa Biblia. Hata mama ya wale wa bwana mabwana pia imeandikwa kwa Biblia mara 10, mara 102. Na watoto wana wazazi wameandikwa mara 72. It means Mungu anapenda hao watu, lakini kwa hii field ya politics Gladys Wanga bado hajui. Lakini kitu nikimalizia Mr. Speaker ni Oburu Odinga. Hao watu wameweka Oburu Odinga kwa mtego, sikudanganyi. Unaona hao watu beba mkono yangu, hao watu wabeba mkono. Hii ni timu beba mkono kwa wanapata kazi.
Nyakadipa kuome.
Wanakuja wanasema hati wanaenda kusaidia Raila Amolo Odinga juu. Unasikia hapo? Sasa saa hii wamechukua Oburu. Wanataka kukuja kwa koti ya Oburu. Tena Oburu akuja sema stosa. Hiyo ndio the reason why. Yaani waangalie wale watu wamesurround Oburu. Wale ni parasite. Wameweka Oburu kwa mtego. Sikudanganyi. Kama watauza hii party, Oburu saini mzee. Oburu ndiye atasaini. Akisha sign, Gladys Wanga wataruku Oburu mapema. Watamwambia wewe ndio uliuza party ya brother yako. Sikudanganyi. Wameweka kwa mtego. Oburu pia aoni. Oburu, kama unataka respect in the field of this politics, toka hapo. Na kama huwezi toka hapo, tutakanyagana tu na wewe. Hatutajua hii ni mzee. Because hii ni politics. Hakuna mtu sikudanganyi. Sasa Mr. Speaker nikuulizie. Oburu sasa aende na Ruto hivi. Na Gachagua shika Oburu na maneno moja. Oburu atachuka kuna Nairobi Hospital. Because Gachagua atamwambia uliuza party ama hajauza. Watu watasema ameuza. Oburu akifikiria watu wanasema ameuza party hajauza, atakufa.
Ya stress tu ya pesa.
Hebu kata hiyo. Mr. Speaker, naomba tu dakika moja niende. Nasema hivi. Naingia hapa mpaka hapa kwa Junet. Ndugu yangu wacheni Junet aende nyumbani. Saa hii Luland kama ufanyi kazi nyumbani. Saa hii sasa kusema tu kweli, Junet amepata dawa yake, ni job tambo. Wacheni Junet aende. Job wewe kuingia fanya kazi. Saa hii kila umbwa kula kwa mlango ya mama yako. Mama yako ndiye anajua this one why alikuleta kwa hii dunia. Kama alizaa mwizi, ende uibe vitu za mama yako. Kama alizaa mtu kondoo, ende ukae kondoo kwa mlango ya mama yako. Sisi Wajaka tunataka maendeleo. Hakuna Jaluo anarudi kwa barabara tena. Jaluo lazima apate maendeleo. Na nataka watu wa Suna East maendeleo na tambo job. Saa hii sasa Mr. Speaker, watu wamaliza mtihani kweli ama si kweli?
Kweli.
Walifanya form 4. Umejua watu wa Western sikudanganya ni ujue hao watu wa Central ni wajanja.
Ni ukachanja kwa masomo.
Fanyeni hivi. Eni uangalie statistics inasema aje? Saa hii Wajaluo kuna wengine hawataingia university na kuna wengine hawataingia college. Unajua hii rate ya Wajaluo na Waluo wanakuja Nairobi wako wengi sana. Wanakuja kutafuta jua kali Nairobi. Na wewe mwenyewe umekaa 10 years huna jua kali. It means watu wetu kutoka Nyanza wafanyi kazi. Saa hii better ulipwe 10,000 ama 6,000. Ndugu yangu better ulipwe 6,000 na uko nyumbani kuliko 10,000 na unalipa nyumba ya Baba Njeri hapa. Angalia vile saa hii. Saa hii hapa ni Western, Western, Jaluo, Jaluo. Western, Western, Jaluo, Jaluo. Watafanya nini hapa?
Wacha mseme ukweli bwana. Ni mbaya.
Hawa Kikuyu tunawadharau. Sikudanganyi vile tuko wingi hapa. Hawa Kiru ni kama wako mbili tu, mbili tu. Mbili tu. Ni moja na huyu ni landlord. Huyu ni landlord. Saa hii akienda hapo anagongea Jaluo ngenge ngenge nataka.
Mia pesa na.
Bwana, enough is enough. Saa hii development, asanteni.
Kabisa.
Akili yao iwasaidii. Wanaingia kwa pool, wanapata Mkenya na anafanya gambling hapo, anacheza pool. Badala wamshike kulingana na sheria, wanampiga. Hii Kenya mimi naweza sema Hii Kenya kwanza, polisi wote akili yao iwasaidiangi. Hii ni kwa sababu gani? Ukiangalia Kenya kuna uhalifu mingi inaendelea, abduction inaendelea. Mbona wasiangalie maneno ya abduction? Kuna watu wanashikwa hapa nje ovyo ovyo, hawana makosa na wanaacha wezi, which means polisi wameogopa wezi na wanashika wale.
Wanaacha wezi.
Wakanyimwa, walishoot kijana hapa Umoja na kulitoka na malalamiko na kuna chenye ilifanywa. Kwa hivyo tunataka kuambia Inspector General, you should act on the police. Hata ukikuja hapa Kayole, they are harassing youths. Inspector General, usichukue action juu kwa shauri unaona mahali chenye kitu ilifanyika ni mahali pa president, in affect watu wa president. You should act on the police brutality that is happening all over Kenya where the youths are being harassed. Ya pili, nataka kuambia kitu moja. If you want to know a good leader, a good leader should not live in fear of its people. If a good leader lives in fear of his people and he suppresses them because he fears the truth, that's a tyrant. And that is why Africa is lagging behind. To Africa, we are electing tyrants. Akishaingia, he lives in fear of his people. Akiambiwa ukweli ni kutoa polisi na kupiga watu. And that is what's happening around us. Na tusipochunga democratically, there is nothing like democracy in Africa at the moment. We are wasting our time. We spend billions in elections. Something that could have educated our children. Tunatumia kufanya election that are symbolic yenye haina hata maana. Ya tatu nikimaliza, wakanyimwa, walishoot kijana hapa Umoja na kulitoka na malalamiko na kuna chenye ilifanywa. Kwa hivyo tunataka kuambia Inspector General, you should act on the police. Hata ukikuja hapa Kayole, they are harassing youths. Wale wenye wako Inspector General, usichukue action juu kwa shauri unaona mahali chenye kitu ilifanyika ni mahali pa president, in affect watu wa president. You should act on the police brutality that is happening all over Kenya where the youths are being harassed. Ya pili, nataka kuambia kitu moja. If you want to know a good leader, a good leader should not live in fear of its people. If a good leader lives in fear of his people and he suppresses them because he fears the truth, that's a tyrant. And that is why Africa is lagging behind. To Africa, we are electing tyrants. Akishaingia, he lives in fear of his people. Akiambiwa ukweli ni kutoa polisi na kupiga watu. And that is what's happening around us. Na tusipochunga democratically, there is nothing like democracy in Africa at the moment. We are wasting our time. We spend billions in elections. Something that could have educated our children. Tunatumia kufanya election that are symbolic yenye haina hata maana. Ya tatu nikimalizia, I want to tell ODM, power has been eluding you. You have never learned to keep friends. By now ODM wangekuwa wamesha serve hata wamekuwa kwa power, lakini they never learn to keep their friends. Ni kiburi. Mtu akiongea ukweli wake, wewe toka uende. Na hiyo ndio kitu imedeny ODM being in power up to now. If ina Noma Nyaga hata wangekuwa hata ya 20. Hiyo ndio itawasaidia. Asanteni.
Asante, asante.
Kama
Jina ni Nywele Sauce, Ghetto Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi ndio Raila Mifupa Ruto damu mwenye ambaki hapa Kenya. Mr. Speaker, kutokea jana jioni sijalala Kenya, Mr. Speaker. Sikuwa Kenya, Mr. Speaker, nilikuwa Uganda. Nikiangalia venye mambo inaendelea, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka niwaambie kitu hapa. Umejua mimi hizi vinawaambianga hapa, nawaambianga mchukue hizi vitu zitawasaidia in future. Na mtakangu kuchukua. Mr. Speaker, juzi tu tumeona election tumefanya hapa nini? Hapa Tanzania.
Tumeona ile pasenti yenye ule mama alishinda nayo, ndio tena tumepea huyu president wa Uganda. Na msisahau Mr. Speaker, ya kwamba hao watu wote, hao president wa Tanzania na huyu wa Uganda, wote ni marafiki wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo tumetoka Uganda, nimeingia Kenya asubuhi. 2027 tuko hapa Kenya. Tuko hapa Kenya. Ile result yenye tutawapea, mchukue hiyo na mshukuru. Ile result yenye tutawapea, mkubali mchukue hiyo. Niliona muliletea wa Tanzania shida, kwa sababu Wakenya wengine walivuka boda hapa wakaenda maandamano Tanzania. Ule mama naye si wanlege, ule ni tulege, alipiga piga watu huko. Tumezika maiti hapa Kenya, Mr. Speaker, na hatutaki vitu kama hizo. Umeona watu wa Uganda, watu wa Uganda wamecelebrate mzee amerudi kwa kiti, kwa sababu ule mzee alisema vizuri, mkitaka hii uongozi muendee kwa msitu mahali niliitoa. Kwani Bobi Wine alimeendea msitu? Hajaendea. Kwa hivyo hapo mahali imeenda, hapo ndio tumeshukuru, na 2027 tunakuja Kenya. Ile result yenye tunawapea mchukue hiyo, ile yenye tunawapea mchukue hiyo. Mr. Speaker, kuna mada nimesikia hapa. Umejua watu wanakuanga wana ukabila sana. Kuna mtu amekuja hapa, nimeona jamaa mfupi hapa. Amekuja hapa akasema ati yo Ruto juzi ametusi Wajaluo ati wajinga. Mr. Speaker, hii uongo yao tumezoea. Hapa juzi wametudanganya ati yo Ruto ndiye ameua Raila. Tukawaangalia hivi tukasema ah, huyu Raila si ni uzee tu imemuua. Mr. Speaker, umejua hii Kenya, Mr. Speaker, tumeangalia tu Raila tukajua huu tu ni uzee imeua. Sasa Mr. Speaker, tena wameona hatubai hiyo idea. Tena sasa wamekuja ati yo mmetusiwa ati nyinyi ni wajinga. Mr. Speaker, ukitaka kujua watu wanatupima akili, jiulize swali moja. Hao wenye wanapenda Ruto walipigia Ruto ama hawakupigia? Hawakupigia Ruto. Kwa hivyo ile adui yenye iko hapa ni Wajaluo kwa serikali. Hiyo tu. Sasa hii Wajaluo kama wanazaliwa kwa serikali na Waluya, utaona hao watu wote warudi kwa serikali. Uone venye tena Gaine Mwega inakuwa mwingi hapa. Ni Wajaluo na Waluya tu ndio sumu kwa hii serikali. Sasa hii tukitoka tu hivi, kesho utasikia tu Gaine Mwega. Na mimi nataka niwaambie, Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto alitusi wenye wanampenga mihadarati. Sisi tunapeanga Ruto samaki. Wenye wanapeanga Ruto Moratina na Jaba. Ruto aliwatusi wajinga. Ruto hakutusi Wajaluo. Ruto anatusi Wajaluo wenye wanampea samaki. Huku juu ndiye alitusi wajinga kwa sababu akienda huko anakula jaba na anapewa Moratina. Na Ruto ni pastor archbishop. Hatumii hizo vitu. Kwa hivyo akitusiana wajinga ni hao watu ndio alitusi. Mr. Speaker, nimeona mtu amekuja hapa akasema ati yeye anatetea mapolisi. Hajui mapolisi walifanya nini, ati walipiga watu wa gambling, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya na saa hiyo anasema anataka kuuza kidney. Mr. Speaker, huna kazi. Unataka kuuza kidney na unatetea mwenye wako payslip. Mimi hii Kenya nilisema siwezi tetea mtu anaitwa polisi. Polisi wa Kenya ndio wanakula bwerere kabisa. Polisi wa Kenya anaajiriwa, ana nini?
Analala na bunduki kwa nyumba.
Anatoka kwa kazi hapa na wako na bunduki. Anaanza kuuliza amebeba bunduki aina gani, amepiga ngapi juu, amebeba sijui bunduki gani. Mimi raia najua bunduki aje. Akuji na akisikia tu pombe ashafika. Na hao ndio Ruto amewapea kazi rahisi. Wamejengewa mpaka manyumba huku, nyumba ya mawe. Na akona viatu zenye ziko na chuma juu. Akona nini raincoat. Na akona bunduki na akona tear gas. Na bado analala kwa nyumba anafunga kufuli na nyumba ndani. Na Wajaluo wanahangaika huku na Waluya. Wanalala Kibera kwa nyumba yenye haina mlango. Na wako na vitu expensive kwa nyumba. Wenye wanafaa kupewa hizo vitu Wajaluo. Lakini Wajaluo wamepewa hizo vitu, mapolisi wamepewa hizo vitu, wanalala nao kwa nyumba ya mawe hapa, Mr. Speaker. Hao ndio watu waoga ya mwisho. Mr. Speaker. Siwezi tetea polisi mimi kwa sababu mimi pia sina kazi. Mr. Speaker, mimi nafurahianga hapa nikiona kijana akikuja kusema serikali ya Ruto ni mbaya. Lakini naboeka sana nikiona mzee rika ya Ruto, mtu mwenye ndevu yake imewahi vunja wembe, anasimama hapa anasema unapata mzee, Mr. Speaker, unapata Hapa kwa bunge kuna ujinga sana, Mr. Speaker. Rika ya Ruto anakuja hapa. Rika ya Ruto anakuja hapa. Anasema venye uchumi ni mbaya, sijui nini haja Ruto pei vijana kazi. Mr. Speaker, huyo mtu kama serikali ya Moi haikumpea kazi, ya Kibaki haikumpea kazi, ya Uhuru Kenyatta, hii yetu ndio lazima ikupee kazi.
Na yeye si kijana.
Hata hii ngoja bwana.
Angoje tena.
Ngoja. Wakati Ruto alikuwa anapigania maisha yake, wewe ulikuwa unadansa Wino Lawi. Silwa nyagati yeno akinyiledi nyakanisa nisamini nde baba nyiridum na kitungu gidum na mosina.
Hey,
Saa hii kijana yako ana dance presenter.
Ruto dungune mosina.
Saa hii kijana yako pia ameadapt hizo nyota zako za umaskini. Pia amekaa kwa gunia hapa, baba amekaa hapa, kijana amekaa hapa. Akiamuka, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. My friend, wacha kusema Ruto ni mbaya. Ambia baba yako amuke kwa gunia aende alime nyumbani. Ruto anaingilia hapo aje? Mr. Speaker, kuna kitu inaendelea hapo mbaya. Kuna ujinga iko.